Takriban familia 15,000 katika vijiji 42 kaunti ndogo ya Tana Delta, kaunti ya Tana River vinatishiwa na njaa baada ya mto Tana kubadilisha mkondo wake kutoka kijito cha Matomba na kuwaacha wengi wao ambao ni wakulima na wafugaji katika njia panda.
I want to go through here.
Kijito cha Matomba ni kiunganishi muhimu cha maji ya mto Tana kuelekea wadi 4 kaunti ya Tana River, na baada ya mto huyo kubadili mkondo, maisha ya wakazi yameathirika pakubwa.
Kazi mnayofanya hata muwe na maji.
Wakazi hao wamebakia kubuni mbinu za kawaida ikiwepo kujaribu kupinda mkondo wa mto, juhudi ambayo haijafua dafu, kwani zoezi hilo linahitaji vikokotozi, ila wao wana vifaa vya shambani pekee.
Sisi tumekuja hapa kuja kuangalia huu mto na tumeuangalia kwa undani. Mto wenyewe hapa hivi sasa unatamani kurudi kwa ile ile barabara yake. Ule mto ulivyokuwa umegeuzwa ni kama miaka 18 20 iliyopita. Imekosa damage kubwa sana Garseni South, Kipini West na locations karibu 6, vijiji 47 vyote vimepata tabu.
Tulizuru eneo hilo pamoja na gavana wa kaunti hiyo Dhadho Godhana aliyeamua kuadhimisha siku ya maji duniani na wakazi, na basi akapata taswira ya moja kwa moja kuhusu utata uliowakodolea macho wakazi.
The damming upstream without the thinking of the people downstream has brought serious effects to the rest of the communities that are living in the lower parts of the River Tana. The problem that we are just addressing here is a problem that was generated by a scientist, an engineer who was sitting in 24th floor in Nairobi somewhere in Upper Hill, to try and draw a canal that would serve certain interests of national government without understanding the dynamics of the river. And today, we are paying the cost of a mistake that was done by a learned people who did not consult the people. The reason why we are here celebrating the World Water Day today is because of appreciating the people who have come up with this solution, a local solution that we want as a county government to support fully.
Aidha, utata unadaiwa kuanza mwaka 2008 pale ambapo serikali iliwekeza zaidi ya shilingi milioni 48 katika ujenzi wa kijito cha Matomba ambayo haikukamilika na kuwacha wakazi wakihangaika. Ila katika mradi unaotekelezwa na wakazi ni shilingi milioni 18 pekee itakayohitajika, serikali ya kaunti ikiahidi kutoa ufadhili.
The locals wanajaribu sana, kwa sababu hata tumeona kule wanajaribu kukata, kuna mahali wanajaribu kuchimba na mkono, lakini tulikuwa tunaomba kwamba serikali ije, both county and national, na pia well wishers waje watusaidie, because huku Tana River sana sana ni ukulima na ufugaji, they all depend on water. Kama ni agriculture, kama ni nini, kama ni mambo ya ukulima, yote inahitaji maji. So kama tunaweza kupata msaada, tuje machines zije hapa, equipments, modern equipments zifanye kazi, irudi ile ile ya kitambo, all the families now will be okay.
Sisi kama kina mama tunapata shida hasa kuchota maji. Maji yani inatuchukua muda mrefu, tunatoka asubuhi kutoka 6 tunaenda kwa maji huko Lake Shakababo kwa kisima, tena kisima ni moja peke yake. Hey, ukikodisha pikipiki trip moja ya 6 cans ni 400. Uko nayo, hauna, unaenda kwa kubeba kwa kichwa. Ukibeba mtungi mmoja ukienda 6 kurudi mjini unarudi saa 6 saa 7. Uko na watoto wanataka kupikiwa waende shuleni, hauna maji, hauna pesa. So kwetu sisi hasa kwa saidi ya kina mama tunapata shida.
Gavana Godhana alisema kuwa serikali ya kaunti ingetuma kikokotozi ili kufadhili uchimbaji wa kijito kitakachowanufaisha wakazi na maji kwa muda.
So this is a call to the rest of the people. Much as you do whatever, even the law requires that public participation in the planning of projects is done before everything is done. The next of the thing is about environmental impact assessment, that it must be done first before the implementation of any project in any society. It is very unfortunate that people Have tried to impose their solutions, their programs, whatever, to the people of Tana without asking us. And we'll go ahead and we'll claim our share of rights to be heard, and also for the compensation of the many other losses they have caused to us.
Wakazi hao wameagiza serikali ya kaunti, ya kitaifa pamoja na wafadhili wa kimataifa kuingilia kati na kuwakomboa na kurejesha mto huo katika mkondo wake ili kuwaruhusu kuendesha shughuli zao za kujipatia mapato.